Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Nikupongeze sana wewe mtazamaji wa PONCIAN TV kwa kuendelea kukaa na sisi. Hakika sisi tunaendelea kukupa taarifa mbalimbali ambazo zimetokea nje na ndani ya taifa letu hili la Tanzania. Kuna taarifa ambayo imeenea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na jiji la Dar es Salaam na jiji jipya la Dodoma, kwamba ni jiji ambalo jiji la Dodoma ni jiji ambalo muda huu limeonekana kuwa na mapato makubwa sana kuzidi jiji la Dar es Salaam. Sasa Meya Boniface Jacob amesema waliompotosha rais kuhusu mapato ya halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam wawajibishwe. Tangu jana nimepigiwa simu na waandishi wa habari, na mnukuu anasema maneno haya anayazungumza Meya Boniface Jacob. Tangu jana nimepigiwa simu na waandishi wa habari na wadau wa maendeleo katika halmashauri za jiji la Dar es Salaam kutaka nitoe ufafanuzi juu ya mapato ya jiji la Dar es Salaam kupitwa na jiji jipya la Dodoma. Kweli huu ukoje? Anasema ukweli ni kwamba jiji la Dar es Salaam haliwezi kamwe kupitwa mapato yake na jiji la Dodoma. Kwa nini? Kuna utofauti wa kimiundo wa jiji la Dar es Salaam lenye watu milioni 5 na jiji la Dodoma lenye watu milioni 2. Anasema Dar es Salaam halmashauri ya jiji ni moja katika halmashauri 6. Akazitaja hapa, zipo Kigamboni, Temeke, Ubungo, Kinondoni, Ilala, Dizim City, kansela yenyewe kwa mkoa wa Dar es Salaam, wakati Dodoma wao wana halmashauri moja tu ya jiji la Dodoma lenye watu milioni 2. Sasa mtu ukitaka kulinganisha ulipaji wa mapato katika majiji haya ni kama ifuatavyo. Hapa anaainisha halmashauri ya manispaa ya Ilala, bajeti ya mwaka 2017-18 walipanga makusanyo ya shilingi bilioni 46 milioni 621 716 na 36. Walichokusanya ni bilioni 44 505 milioni 251 elfu 223. Makusanyo yatakuwa asilimia 95.5. Hiyo ni halmashauri ya manispaa ya Ilala. Halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, budget review 2017 kwa 2018, makadirio mapato ya ndani yalikuwa ni bilioni 31 619 milioni 825 405.08 na wamekusanya bilioni 29 754 milioni 382 564.86 sawa na asilimia 94. Hiyo ni halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Halmashauri ya manispaa ya Ubungo, makadirio ya bajeti mapato ya ndani ni bilioni 16 505 milioni 598 500.00, wakati wamekusanya bilioni 13 496 milioni 386 elfu 27.00 sawa na asilimia 81.8. Wakati halmashauri ya jiji la Dar es Salaam makadirio ya mapato ya ndani kwa mwaka 2017-18 yalikuwa ni shilingi bilioni 16 413 milioni 537 elfu 00 na wamekusanya bilioni 16 849 milioni 660 891.44 sawa na asilimia 102. Halmashauri ya manispaa ya Temeke, bajeti ya mwaka wa fedha 2017-18 mapato ya ndani walipanga kukusanya bilioni 30 910 milioni 528.6, wamepata bilioni 29 34 milioni 531 na 92 sawa na asilimia 94. Halmashauri ya manispaa ya Kigamboni, bajeti ya mwaka wa fedha 2017-18 mapato ya ndani ni bajeti Kigamboni ni bilioni 9 milioni 218 868 elfu, makusanyo halisi ni bilioni 5 478 milioni 544 722 sawa na asilimia 59. Sasa ukitaka kulinganisha, chukua mapato ya halmashauri zote za Dar es Salaam ambapo jumla waliokusanya ni shilingi bilioni 151 290 72 441 na wakafanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 139 118 milioni 559 510.90 sawa na asilimia 91.95. Kiasi hiki cha fedha ndicho kimechangiwa na watu milioni 5 wa Dar es Salaam. Sasa ndipo ulinganishe na mapato yote ya jiji la Dodoma waliopata bilioni 24.4 kwa makusanyo ya watu milioni 2. Swali je, sawa? Sio mimi anauliza sasa meya. Swali je, Bilioni 139.118 milioni 759 519.90 ni ndogo kuliko bilioni 24.4? Acha comment na wewe hapo. Nairudia swali, je, bilioni 139 118 milioni 756 519.90 ni ndogo kuliko bilioni 24.4? Mwisho, nikubaliane na Mheshimiwa Rais kuwa kuna upigaji wa mapato kwenye halmashauri wa kufa mtu. Hilo halina ubishi hata kidogo. Waziri Jafo anajua tunavyopambana kuzuia mianya hiyo. Na pili, ni utaratibu huu mzuri wa Mheshimiwa Rais wa kulinganisha na kushindanisha mapato ya halmashauri mbalimbali nchi nzima. Utaratibu huu utafanya tupambane kuwa vinara wa kukusanya mapato. Lakini pia nichukue nafasi kuwapongeza Dodoma na Ubungo halmashauri mpya kufanya vizuri kwa mara ya kwanza. Hii bwana, taarifa imetolewa na Boniface Jacob, mstahiki meya manispaa ya Ubungo, katibu wa meya Chadema. Mimi naitwa Salim Yasin. Nikushukuru sana, naomba nikuache hivi. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na imani, na hakuna kitu kizuri kama kuwa na upendo. Unajua ni neno dogo lakini lina maana kubwa sana. Wakati mwingine nafikia wakati tunashindwa hata kuwathamini wazazi. Hivi nikukumbushe swala moja. Unajua kuwa hii ni wiki ya unyonyeshaji. Dunia nzima tunaadhimisha siku, yani tunaadhimisha wiki ya unyonyeshaji. Kuna mila potofu ambazo zinaonekana kwamba eti mtoto kabla ya kufikisha miezi 6 kama hajala, wakati mwingine unaweza ukawa unamdumaza kiakili. Hapana, mtoto tumpe malezi bora, kwa maana hakikisha anapata maziwa ya mama kwa miezi 6. Lakini sisi wanamume hasa kina baba, hebu tuwahakikishe wao kina mama wanahudhuria sana kliniki, hasa wajawazito, na wakishajifungua salama, hakikisha unamuhimiza basi mama amnyonyeshe mtoto, lakini tengeneza mazingira mazuri. Wewe baba, mama amnyonyeshe mtoto katika mazingira mazuri, unamsisitiza wewe, unamuhimiza, usimwache tu kama kila jukumu mama. Hapana, tunajua, lakini mama tusimpe mzigo mkubwa sana. Ukimwona mtoto anataka kulia fulani hivi, mwambie mama fulani kwa upendo basi, sio unatumia ile sauti baba fulani. Hapana, mama fulani, mtoto anataka kunyonya, basi unamsogezea pale, kama yumo ndani unamchukua, unampa mke wako. Ndio upendo unavyokwenda namna hiyo. Hii ni wiki ya unyonyeshaji, sawa? Tuadhimishe kuhakikisha tunawahimiza kina mama wanaonyonyesha. Nikushukuru sana, lakini nakuacha hivyo hivyo. Jua kabisa kwamba mama ana thamani kubwa sana katika maisha ya binadamu. Mpende sana mama, mthamini, siku moja utakuja kujua thamani yake. Na kuacha.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.